Mtazamaji wa Mwanga Online TV, na kukaribisha zaidi na zaidi ukaribia katika kipindi maalum kabisa, kipindi kinachofahamika kama Harusi Plus. Na leo tunaenda Shamsi, maeneo ya jijini ya Arusha, kwenda kumwangalia Bwana Fadhili na Bi Laila. Leo wanafunga ndoa adhimu kabisa ya Kiislamu, ndoa takatifu ya Kiislamu. Na leo tukienda kuangalia katika tukio maalum ambapo wataenda kuanza na dua takatifu pamoja na ndoa ikifuatiwa na chakula maalum ambacho wamekiandaa, chakula cha mchana pale nyumbani kwao Shamsi Arusha. Tunakukaribisha sana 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 kupitia Mwanga Online TV ambao unaambia ni Beyond the Headlines. Karibuni sana. Unaweza ukasubscribe channel yetu kupitia Mwanga Online TV kupitia kitufe chekundu ambacho kiko hapo chini, na ukisubscribe hapo moja kwa moja utakuwa unaona matukio yote ambayo unayaona na vipindi vyote kupitia Mwanga Online TV. Na sasa tunaenda zetu Shams kwa ajili ya kwenda kumuona Bwana Fadhili akifunga pingu za maisha au akifunga ile ndoa yake takatifu ya Kiislamu hapo nyumbani kwao Shamsi Arusha, yeye na Bi Laila. Karibuni sana katika Harusi Plus ya Mwanga Online TV. Mimi naitwa Ayubu Mrema, karibuni sana. Tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio rasmi kabisa la leo, siku ya ndoa ya Bwana Fadhili. Na Fadhili leo amejiandaa vizuri kabisa. Tunaona kama kawaida amevaa kanzu yake nzuri kabisa nyeupe. Unaambiwa hii kanzu ikipita tu kwenye mwanga wa jua basi hakikisha macho yako umevaa miwani ya jua. Karibuni sana, tunakuja kuwashuhudia na yuko na mshenga wake Bwana Hamisi hapa, na tunashuhudia leo tukio rasmi kabisa la ndoa yao. Karibu sana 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 Mwanga TV, na unaambiwa kwamba hapa ndio tunakupa kila kitu ambacho unakihitaji. Tunaambiwa hapa ndio Beyond Headlines. Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya kwako?
Salama kabisa, habari yako?
Salama. Umejiandaje na tukio lako la leo rasmi kabisa la kufunga ndoa na Bi Laila?
Tumejiandaa vizuri kwa kuwa tumemtanguliza Mungu, naamini kila kitu kitaenda salama.
Siku ya leo ulikuwa umeipangaje? Yaani ulikuwa umeipangaje kwa maana ya kwamba kimavazi, kichakula, yani kimatukio nzima ulikuwa umeipangaje? Checklist yako ilikuwaje?
Okay, kwa upande wa mavazi, kutokana na hii ni ndoa na sisi ni Waislamu, huwa mavazi yetu kwa siku ya leo huwa inakuwa ni kanzu. Ndio, lakini kwa upande wa chakula tulitegemea kuwa na wageni wa kutosha, kwa hiyo vyakula vitakuwepo vizuri vya kutosha. Naamini wageni wetu wote watafurahia.
Okay, sawa. Mshenga Bwana Hamisi, nafikiri siku ya ndoa inakuwa hainaga mambo mengi sana, inakuwa na mambo machache sana. Wewe kama mshenga wa Bwana Fadhili hapa, una lipi la kuongeza hapa katika siku hii ya leo kabla hujafikia shughuli ya ndoa?
Siku ya leo kwa kweli ni siku ya furaha sana. Kwanza nafurahi kumuona Fadhili anafunga ndoa. Ni jambo moja kubwa sana ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunalifurahia, yani kwenye familia wote pamoja na nyie tunawakaribisha sana. Ndio. Kuhusu masuala ya chakula tuko vizuri. Tuko vizuri sana. Wewe mwenyewe utajionea huko hapa.
Basi unaambiwa ndoa ni jambo la heri sana, na panapounganika wanadamu wawili, basi hakuna ambacho chochote kile ambacho kinaenda kupingika, kwa maana ya kwamba hata malaika wa mbinguni wanashangilia kwa kuwa wanaenda kuwa mwili mmoja na vitu vyote wanaenda kuifanya kama familia. Kwa hivyo tunakuunganisha wewe rasmi kwenda kutazama hichi ambacho unaenda kukiona siku ya leo, kwa maana ya ndoa ambayo itaenda kufungua siku ya leo. Tutaanza na dua. Baada ya dua itakuja ndoa takatifu, na baada ya ndoa takatifu itakuja mambo ya hapa, mambo ya kuweka kitu kinywani. Kwa hivyo karibu sana. Mambo ya chakula anakuambia Fadhili.
Karibuni sana.
Basi karibuni sana sana, tunawakaribisha sana sana sana. Mimi naitwa mshereheshaji wako au mshirika wako rasmi katika shughuli hii ya leo ya Bwana Fadhili pamoja na Bi Laila hapa hapa maeneo ya Shamsi jijini Arusha. Karibuni sana. Tunakuja kumwangalia na kumuuliza amejiandaaje na vitu ambavyo alikuwa amevipanga yeye amevipata, na kama hakuvipata amevifix vipi. Karibuni sana sana katika shughuli yetu ya siku ya leo, na hii ni Harusi Plus ya Mwanga TV. Karibuni. Hodi. Tayari. Tayari. Hodi. Mambo. Mambo.
Poa.
Sisi ni watu wa Mwanga TV. Tumekuja kwa ajili ya shughuli yako ya leo, na shughuli yako ya leo naona leo ndio siku ya ndoa kabisa, na umeshajipanga. Umejipangaje?
Kama hivi tu. Namshukuru Mungu nimeamka salama na
Vitu ulivyokuwa umevipanga kwa ajili ya siku yako ya leo, kwa mfano gauni la harusi, kupaka hina, na vitu vingine ambavyo sijavitaja, vimekamilika? Na kama vimekamilika unaweza kutajia tu vitano, vitu vitano tu.
Okay, vitu ambavyo nilikuwa naandaa ni gauni, sandals, mtandio, kilemba na cheni pamoja na bracelet.
Okay. Sawa. Na baada ya hapo nafikiri umechorwa hina, umechorwa piko na kila kitu kimekaa sawa. Siku ya kesho itakuwa ni siku ya reception baada ya siku ya leo ya ndoa. Na siku ya kesho umejipanga vizuri zaidi kwa sababu unajua wanawake wanakuwa na mambo mengi kidogo. Vazi la leo litawapia kesho, litatokea kesho, ama kuna vazi lingine la kesho tena?
Hapana, hii ni nguo tu kwa ajili ya ndoa, ila kesho kuna nguo kwa ajili ya reception. Ipo nyingine, sio hii.
Kesho umepanga nini?
Gauni langu, kiatu, cheni, hereni, bracelets. I think hivyo.
Kuhusu mambo ya msosi kidogo, maana sherehe ni chakula. Wewe kama bibi harusi ulikuwa umewaza nini wakati kabla hujaolewa? Ulikuwa unawaza nini kuhusiana na chakula? Siku ya harusi yako kwa kuna chakula cha aina gani, au kwa kuna vitu vya aina gani katika shughuli yako na ya shughuli yako, watu wanaokuja kwenye shughuli yako waweze kujisikia raha? Wewe ulikuwa umepanga nini kwenye hii shughuli ya leo ndogo ndogo? Je, ulikuwa umepanga miogo, watu wale miogo, wale futari, wale nini, au wale pilau, biriani?
Hapana. Nilipendelea zaidi wale wali, pilau, ndizi, nyama, ya, na vinywaji kama hivyo soda.
Basi nakutakia kila laheri katika shughuli yako ya leo na ndoa yako iende ikae na amani na ifike salama siku ya leo.
Asante.
Naam, tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukusanya hapa muda huu kwa ajili ya kuendelea na ibada ya ndoa. Na kabla ya ibada hiyo tuko kuna utangulizi kwanza wa kuendelea kumwomba Mungu kama ambavyo ni somo tumekuta likiendelea. Basi tutaendelea kwanza na utaratibu huo mfupi. Baada ya hapo tutaingia moja kwa moja kwenye ndoa. Huwa kuna mtu anaitwa walii katika ndoa, lakini pia huwa kuna mashahidi wawili. Walii, kwa kuwa wewe umeingia kwenye Uislamu, basi walii wako nitakuwa mimi, lakini idhini unatakiwa wewe ndio unipe idhini hiyo. Hilo ni la kwanza. Lakini pia huwa kuna mashahidi wawili, na mashahidi hao wanatakiwa wawe wanaume, kwamba shahidi mmoja atakuwa upande wako na shahidi wa pili ni upande wa mume wako, ili ndoa iweze kuswi, kwa sababu Mtume anasema la yasihu nikahu illa bil walii wa shahidin adli, haisii ndoa ila apatikane walii na mashahidi wawili wenye sifa ya uadilifu. Bwana Hamisi Rajabu ni shahidi upande wa mume, alafu Twaha Amani ni shahidi wa shahidi yako. Huyu bana, mwangalie, huyu ni shahidi yako katika hii ndoa. Huyu ni shahidi ya mume katika ndoa. Hawa ni watu wa karibu kabisa kwenye ndoa, ili hata kama kuna lolote lile linatokea, basi watu wa mwanzo mwanzo huwa wanakuwa ni hawa kabla ya kufika huko kwingine. Mashahidi, kama kuna mshenga, wale ni watu wa mwanzo ambao wanatakiwa baadaye ndio lifike kwa Sehemu nyingine. Masudi Hussein.
Masudi Hussein,
Labaik. Mimi nimekupa idhini ya kuwa
nimekupa idhini ya kuwa walii katika ndoa yangu.
nimekubali kuwa walii katika ndoa yako. Rudia mara ya pili na ya tatu. Masudi.
Masudi Hussein,
Labaik.
nimekupa idhini ya kuwa walii kwenye ndoa yangu.
Nimekubali kuwa walii katika ndoa yako.
Masudi Hussein,
Labaik.
nimekupa idhini ya kuwa walii katika ndoa yangu.
Nimekubali kuwa walii katika ndoa yako. Mashahidi wamesikia.
تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا واعف عنا
Shika kalamu yako. Sehemu hii hapa ya chini. Hivi vyumba viwili, chumba cha chini ndio cha kwako hicho, una saini hapo. Chumba cha chini
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا اغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
ziko peji tatu, kwa hiyo unafunua hiyo kona.
Niandike sahihi tu.
آمين.
Saini au kama ni jina huwa unatumia au saini, ukiandika saini itakuwa ni bora, lakini kama vipi hata jina unaweza kuandika.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
Tuweke sasa kitabu hapa ili watu wa picha sasa wapate picha yako.
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Tayari? Asante.
اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
Haya, shukrani.
اللهم صل على
نعوذ بالله من المنكرات، نعوذ بالله من ترك الصلاة، نعوذ بالله من جميع ما يكره الله. Bwana Fadhili Selemani Kimaro, labbaik. Nitakuozesha Leila Benadi Salingwa kwa radhi zake na kwa mahari mliyokubaliana. Bwana Fadhili Selemani Kimaro, ninakuozesha Leila Benadi Salingwa kwa radhi zake na kwa mahari mliyokubaliana.
Labbaik.
Bwana Fadhili Selemani Kimaro, nimekuozesha Leila Benadi Salingwa kwa radhi zake na kwa mahari mliyokubaliana.
Labbaik.
Sema nimemuoa Leila Benadi Salingwa
Nimemuoa Leila Bernard Salingwa
kwa radhi zake na kwa mahari mliyokubaliana.
kwa radhi zake na kwa mahari tuliyokubaliana.
Barakallahu lakuma wa jamaa bainakum fil khairi wa afya. Al-Fatiha.
Alhamdulillah. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim.
Takbir! Hatujasikia vigelegele huku, mambo ya mbali. Hatusikii huku.
آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه. اللهم ألف بين قلوبهما، اللهم ألف بين قلوبهما، اللهم ألف بين قلوبهما كما ألف بين المهاجرين والأنصار وكما ألف بين محمد وخديجة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل والفوز بالجنة والنجاة من النار يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا شر ما يكون يكون حتى لا يكون. اللهم اكفنا شر ما ينزل ينزل حتى لا ينزل يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammad wa alihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam, wakati
المنورة أبو عبد الله
Twende tangulia.
Hapa si kwako, unaogopa nini?
Bana wewe. Soma Allahu.
Hapana.
Mkono kulia za kwa mkate soma. Soma dua zote, muombe Mungu afanyie pesi. Hata Kiswahili, mambo yako mema yote kwa Mwenyezi Mungu na ndoa yako na mke wako. Awe mke mwema, Mungu aepushie mitihani, Mungu amuongoze, ndio Mungu ndo anaweza yote. Piga vizuri picha video ionekane.
I think nafikiri kwa muda wenu ndio.
Mtazamaji wa Mwanga TV kupitia Harusi Plus, tumemaliza ndoa ya Bwana Fadhili pamoja na Bi Laila, na hakika imekuwa ni ya kufana kabisa, kwa sababu tumeanza na dua, kisha tukafata ndoa takatifu kabisa ya Kiislamu, na baada ya hapo tukapata ubweche mzuri kabisa mtamu ambao umepikwa ukapikika, mashaba yamepikwa yakapikika. So hapa niko na Bwana Fadhili pamoja na Bi Laila, sasa hivi wamekuwa Mr and Mrs kwa wenzetu wa Uingereza wanapenda kusema. Kwa hivyo tunaomba tuseme asante sana kwa kututazama, lakini naomba niwaulize wanajisikiaje baada ya sasa hivi, maana wameshakuwa kitu kimoja sasa hivi. Tukianza na bwana harusi, unajisikiaje kwa siku yako ya leo baada ya kufunga ndoa?
Naam. Kwa siku ya leo najisikia ni mwenye furaha sana, kwani ni siku ya pekee katika maisha yetu na ni siku ya baraka kwa Mungu.
Okay.
Ndio.
Bibi harusi, kile ulichokuwa unakitarajia umekipata siku ya leo, na wewe unajisikiaje na una wito gani kwa siku ya leo?
Asante. Vizuri, tuendelee kusikilizana. Niwaombe tena ndugu zangu wapendwa, mabibi na mabwana, mshike mkono bwana harusi na bibi harusi, muondoke jukwani.
Leila kidogo yuko ana aibu kidogo, lakini imekuwa ni shughuli nzuri kabisa, shughuli ya kufana.
Tusubirie siku ya kesho kwa ajili ya kuja kwenda kuona reception ya Fadhili pamoja na Laila itakavyoendelea kufana na kukua nzuri zaidi. Na tunawatakia maisha mazuri na yenye baraka tele na yenye fanaka katika maisha yao ya ndoa na maisha yao ya kila siku ambayo wanaendelea nayo kila siku katika maisha yao ya kawaida. Nakushukuru kwa kututazama. Hii ni Mwanga TV kupitia Harusi Plus. Mimi naitwa mshirika wako wa Harusi Plus, Bwana Ayubu Mrema.
Sana DJ. Jamani, yapendeza haipendezi? Kama yapendeza namba makofi na vigelegele. Mwenye wivu? Jamani, mwenye wivu asijinyonge, naye awe kama Fadhili. Au? Umeona eh?